Jumuiya ya Afrika Mashariki, Federation of East African Schools Sports Association, FEASSA 2026, ambayo kwa mwaka huu yanafanyika nchini Tanzania, lakini kwa heshima kubwa yanafanyika katika mkoa wa Morogoro ndani ya manispaa ya Morogoro. Mashindano haya yanafanyika kwa mara 23 sasa tangu yalipoanzishwa, na kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwa mara ya tano yanafanyika Tanzania, lakini mara ya kwanza ndani ya mkoa wa Morogoro. Ndugu zangu, mashindano haya yanatarajiwa kuanza tarehe 12 Agosti, kwa maana ya na hadi tarehe 23 Agosti 2026, na yanahusisha wanafunzi kutoka nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Sasa ukubwa na umuhimu wa FEASSA 2026, FEASSA ni mashindano makubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki ambayo yamelenga kukuza vipaji vya vijana wetu katika michezo ya makundi yote, wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hili ni very important, wanafunzi wenye mahitaji maalum. Aidha, mashindano haya yana nafasi kubwa sana katika kujenga umoja, mshikamano, urafiki, mahusiano mema miongoni mwa mataifa ya nchi yetu, mataifa yanayoshiriki na vijana wetu wa Afrika Mashariki. Katika FEASSA 2026 jumla ya michezo 20 itashindaniwa. 20 different games, 20 different sports. Kwa upande wa shule za sekondari michezo 6, kwa upande wa shule za msingi pamoja na michezo 4 kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Natambua kwamba tukio la ukubwa huu linahitaji maandalizi katika maeneo ya usalama, afya, usafi wa mazingira, usafiri, chakula, malazi na huduma nyingine muhimu. Serikali kupitia mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaendelea kuhakikisha maeneo yote muhimu yanakuwa tayari. Tanzania na wageni kutoka maeneo mbalimbali kutoka nchi za jirani wanaoshiriki kujitokeza kwa wingi kushuhudia mashindano haya na kuwashangilia wanamichezo wetu na vijana wetu. Na wasihi wana Morogoro, kama ninavyozungumza na nyinyi mara kwa mara tukiwa na mambo yetu makubwa, tuwapokee wageni wetu kwa ukarimu, tuendelee kudumisha usalama, usafi wa mazingira yetu ni sifa yetu. Lakini pia na kutumia fursa hii kuitangaza Morogoro kama nilivyosema awali na kuitangaza Tanzania kwa ujumla.